Subscribe Mwananchi Digital.
Ni miaka 7 sasa imetimia tangu msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania Albert Mangwea, alikuwa anafahamika kama Mangwea Kaobama Cowboy, kufariki dunia nchini Afrika ya Kusini katika hospitali ya St Hellen Joseph ya jijini Johannesburg. Alizaliwa tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 1982. Kipaji cha Albert Mangwea katika uandishi wa mashairi ya hip hop na uwezo wa kufanya mitindo huru tunaita freestyle haukuwa na mfano, na bado alikuwa na mustakabali mzuri kimuziki. Ngwair ni miongoni mwa wasanii wa hip hop waliokuwa na hits nyingi sana na wenye mashabiki wengi pia. Ngwair alifanikiwa kutoa albamu mbili kipindi cha uhai wake ambazo ni pamoja na AKA Mimi. Ngwair alikuwa akiishi jijini Dar es Salaam ambako alikutana na mtayarishaji mahiri wa muziki P Funk Majani na kuanza kufanya naye kazi na kuachia ngoma yake ya kwanza iliyokuwa inakwenda kwa jina la Gheto Langu, ambayo ndo kama ilimfungulia milango hivi ya maisha yake ya kimuziki na kumpatia umaarufu mkubwa sana Tanzania. Pia Kaobama Albert Mangwea ni moja kati ya wasanii waliowahi kuweka historia nzuri ya kushinda tuzo za Kilimanjaro Music Award kama mwana hip hop bora, na hii ilikuwa ni kwa mwaka 2005. Lakini pia mwaka 2007 akatoa wimbo wa Kimya Kimya akiwa na Wanachemba Squad ambalo lilikuwa ni kundi lake, na alimshirikisha J to the Mo, J Mo. Producer P Funk Majani alitamani sana kuunda kundi lake binafsi ambapo ndani angemweka J to the Mo pamoja na Mangwea, na aliamini sana lingebamba hasa katika kipindi hiki.
Combination ilikuwa Ngwair na J Mo.
Kimya kimya Njombe kwa kina mima, kuna bonge la pati mazee la kimya kimya, mashauri wamedondoka toka state. Kavipi usage mtu weche mwaka.
Okay, haina no. Kwa sababu kuna zingine zilikuwa zinawekwa kwenye albamu haziendi redioni. Marehemu angekuwa hai ningewatengeneza kundi. Kwa sasa hivi kutokana na ushindani wa soko, wale wangetoka kama kundi Bongo hamna mtu angeweza pima. Level ile hamna mtu angeweza. Sababu unajua mimi na J Mo cha kwanza ni machizi mziki. Ngwair ni mchizi mziki. Sisi tunaenda na wakati. So hawa wangeshaji adjust kwa mziki wa kisasa. Sio lazima iwe trap. Umenielewa? Kama lile ngoma la Darasa wangepewa beat lile, wangemchinja mtoto wa watu.
Mangwea ama Kaobama ni moja kati ya wasanii ambao waliweza sana kufanya freestyle ya hapo kwa hapo, hakusubiri kuandika. Kisanaa jamaa alikuwa very genius, na wengi wananielewa nikizungumza hivi. Najaribu kuvuta picha endapo Mangwea angekuwa hai mpaka leo hii, uhakika ni kwamba angeusogeza muziki wa bongo sehemu fulani nzuri. Simaanishi waliokuwepo wameshindwa kufanya poa, hapana, ila pengo lake kiukweli linaonekana na ndo ilivyo.
Napata simu ya sister du simfahamu, eti anadai anataka tuwe wapenzi. Kabla sijamjibu kwanza ninatabasamu, hapo hapo napokea simu nyingine toka Zenji.
Baadhi ya wasanii wenzake ambao ameshirikiana nao sana katika kazi zake ni pamoja na Daz Baba, J Mo, Mchizi Moxie, Chamber Squad, Nura, TID Mnyama, Feruz, Mwana FA, Chidi Benz, Dula Platinum, Dark Masters, Sipwa, Dully Sykes na Mez B ambaye alikuwa naye kwenye kundi lake na alifariki dunia pia. Ngwair ni moja kati ya wanamuziki wazuri sana ambao walijitwalia mashabiki wengi kila kona, na kizuri zaidi kutoka kwake, mpaka mama yake mzazi alikuwa ni shabiki yake namba 1. Hasa wimbo alioupenda zaidi mama yake ulikuwa ni wa Shigatagwan, aliupenda sana. Albamu yake ya kwanza aliiachia mwaka 2003, aliita AKA Mimi, ambapo ilikuwa na collection ya nyimbo kali sana kama vile Mikasi, Bado Nipo akiwa amemshirikisha TID, Dakika Moja amemshirikisha Nura, Zawadi, Geto Langu, Mademu Wangu, Shigo Tagwan yuko na Dark Master, Weekend, Napokea Simu na Dully Sykes, Sikiliza akiwemo Lady Jaydee pamoja na Mwana FA ndani. Albamu ilikuwa chini ya GSM wasanii. Leo Mei 28 mwaka 2020, Albert Mangwea ametimiza miaka 7 kutokuwepo duniani. Ngoma gani ya marehemu Ngwair Albert Mangwea Kaobama aka Mimi ambao unaikubali sana? Dondosha komenti yako hapo chini tujikumbushe.
Subscribe Mwananchi Digital.